Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina zuri la Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwema, tunamtukuza, tunamrudishia sifa na utukufu. Ametupa nafasi nyingine tena siku ya leo kuweza kulisikia neno lake la uzima. Mungu akubariki kwa kuendelea kujifunza na kuendelea kufuatilia neno la Mungu. Nikuhakikishie tu kwamba kuna jambo jipya na la kimungu linatendeka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikupa neema kushare mafundisho haya na watu wengine, itakuwa ni jambo la heri na itakuwa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu kwa kufanya hivyo unashiriki pamoja nasi kuipeleka injili mbele, unashiriki pamoja nasi kumhubiri Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunakwenda kuzungumza habari fupi kuhusiana na maonyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuzungumza jambo fupi tu kuhusiana na maonyo. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, kubali maonyo. Kwa nini ukubali maonyo? Kwa sababu hautakuwa sahihi kila wakati, hautakuwa sahihi kila mara. Kuna wakati unaweza ukajikwaa, kuna wakati unaweza ukateleza, kuna wakati unaweza ukakosea. Kwa hiyo ukionywa, kubali maonyo na kubali kurekebishika. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunakuwa na wazazi, tunakuwa na wazee ambao wanatuongoza katika maisha yetu ya kila siku. Vivyo hivyo Mungu anatumia watumishi wake kutuonya na kuturudisha katika mstari ulionyoka. Bwana asifiwe sana. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 10 mstari wa 17, Biblia inasema akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima, bali yeye aachaye maonyo hukosa. Bwana asifiwe sana. Anayekubali kurudiwa, anayekubali kuonywa, anayekubali makaripio, Biblia inasema huyu mtu anakuwa katika njia ya uzima, anakuwa katika njia iliyonyoka, anakuwa katika mstari ulio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema bali yeye aachaye maonyo hukosa. Huyu mtu anayekataa maonyo anakosea. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikusihi kwanza kwa huruma zake Kristo, pale unapoonywa, pale ambapo Mungu anakuonya kutumia watumishi wake au kutumia neno lake au kutumia ndoto au kutumia maono, kubali kuonyeka. Msihi Mungu akusaidie kuwa na moyo wa unyenyekevu, moyo uliopondeka, moyo unaotetemeka unapoisikia sauti ya Mungu, moyo unaokubali kurudi kwa Mungu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hautakuwa sahihi kila wakati. Ni kweli watu wengi hawapendi kuonywa. Watu wengi wanakasirika wanapoonywa, wanaona kama wanahukumiwa, wanaona kama watu wanawakosea. Lakini unapoonywa, tafuta mapenzi ya Mungu katika hayo maonyo. Kaa, tulia, tafakari, ona ni wapi umekosea. Kubali kurudi, kubali kugeuka. Bwana asifiwe sana, kwa sababu Mungu huwa anawarudi wale anaowapenda. Ukiona unakosea na hakuna mtu anakuonya, ukiona unakosea neno la Mungu alikuonyi, ukiona unakosea dhamira yako haikuhukumu, tafakari, jiangalie, jua kwamba moyoni mwako, ndani yako kumekufa. Lakini ukiona unaonywa, unaumia na unarudi kwa haraka, mshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie, kubali kuonywa pale unapokosea. Ikiwa ni jambo la kimungu, labda kuna mahali unakwenda tofauti na neno la Mungu linavyokutaka uende, kubali kuonyeka, kubali kurudi. Neno la Mungu katika Mithali 29 linasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Unapoonywa mara nyingi, unaposhupaza shingo, Biblia inasema utavunjika ghafla. Kwa sababu nini? Utaanza kuzoea hilo jambo unaolifanya, utaanza kuizoelea dhambi, utaanza kuona ni kawaida, kwa sababu unaonywa, haugeuki. Na ubaya wake na tatizo lake, madhara yake ni kwamba utavunjika ghafla, wala hakuna dawa itakayopatikana. Watu watajaribu kukurudisha huko, baadaye itashindikana, kwa sababu utakuwa unaona ni kawaida. Bwana tusaidie sana. Lisikie neno la Mungu siku ya leo. Unapoonywa, sikia, geuka. Kuna wakati unaweza ukakosea. Kwa hiyo ukionywa, jaribu kukaa ukatafakari, ni wapi nimekosea, rekebisha, rudi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikusihi mwana wa Mungu siku ya leo, Pale Mungu anapokuonya, muombe Mungu neema ya kurudi haraka kwake, ya kufanya sawasawa na mapenzi yake. Baba Mungu, tunakushukuru. Asante kwa neno lako la uzima ambalo umeliachilia kwetu siku ya leo. Bwana, tupe neema ya kusikia maonyo yako. Tupe neema ya kusikia pale tunapoonywa, kuisikia sauti yako, kurudi kwa haraka mikononi mwako. Bwana, wasaidie watoto wako. Kila aliyesikia neno hili Bwana, ukaweke wepesi ndani ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Finyanga mioyo ya watoto wako Bwana, ondoa mioyo ya jiwe, weka moyo wa nyama, moyo wa kukupenda wewe, moyo wa kukuishia wewe. Bwana, tusaidie katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.